Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani Chomoza TV? Langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. E bwana, kabla mwaka haujapinduka kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafanya. Na kuna watu wengine nahisi pengine labda mimi kwa kweli kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo tangia Januari mpaka sasa hivi kuna jambo la maana ambalo nimelifanya kweli. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Pale ambapo unahisi hujafanya kitu chochote ndio wakati ambao wewe unakuta umefanya mambo mengi sana ambayo hauyajui. Na watu wengi kwa sababu ya kutokujua namna kuhesabu baraka zao huwa wanajikuta wamefadhaika sana kwa kuhisi wamepoteza muda kwa kipindi chote. Lakini yako mengi ambayo hayajui. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Na sio kimoja, vitu kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza, kabla mwaka huu haujaisha, hebu nenda katoe sadaka shukurani. Naelewa kuna baadhi yenu ambao hamlifahamu kanisa, hamuujui mlango wa kanisa kama umebadilishwa au uko vile vile. Haujaenda muda mrefu sana. Kila ukipanga kwenda hauendi. Kila ukipanga kwenda kuna jambo linajitokeza. Sasa hebu sasa hivi azimie kwamba bwana, nataka niende nikatoe sadaka shukurani kwa Mungu wangu. Na kwenda kutoa sadaka shukurani sio kwa sababu nimeona kuna kitu kafanya. Natoa sadaka shukurani kwa sababu ya kupitia magumu, kwa sababu ya maswaibu ambayo nimeyaona kwenye maisha yangu kwa kipindi chote, pengine kwa kupata hasara. Toa sadaka shukurani kwa sababu ya kuachwa, kwa sababu huwezi kujua uliachwa kwa sababu gani. Huwezi kujua ulipitia hayo magumu kwa sababu gani. Toa sadaka shukurani, mwambie Mungu asante kwa matatizo magumu ambayo umeleta kwenye maisha yangu. Najua kuna jema unaliandaa kwa ajili ya kulileta baada ya haya ambayo unayapitia. Mwambie Mungu nashukuru kwa kila kitu. Pengine mimi sioni namna ambavyo umenibariki, lakini naamini kuna kitu ambacho Mungu umekifanya ambacho bado sikijui. Hebu nionyeshe nijue ni kitu gani. Ukifanya hivyo, Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Na hapo utaanza kushangaa jinsi mafuriko ya baraka atakavyoanza kuja kwenye maisha yako. Nenda katoe sadaka ya shukurani. Jipange uende. Na kuna wengine hamnaga makanisa. Yaani wewe kila kanisa unaingia, ni mguu na njia, mguu na njia. Tafuta jumuiya. Hebu fanya maazimio. Kabla huu mwaka hujaisha, nataka nitafute kanisa moja ambalo nitakalokuwa nakwenda kusali, nitakuwa na hudumu pale, nafanya shughuli zangu pale mpaka nifahamike. Sio leo unasali huku, kesho unasali huku. Vijana. Ndugu yangu, wanaume hatupo hivyo, mama hatupo hivyo. Lazima utafute jumuiya ambayo utakaokuwa unasali, unashiriki nao. Sio ikifikia muda wa kutoa fungu la 10, mimi fungu la 10 nimetoa kwenye kituo cha yatima. No, no, no. You need to have a fraternity community. Lazima uwe na jumuiya fulani. Yaani sio pengine wewe unakuwa ni mtu wa matukio, kuna shughuli fulani ndio unaenda. Kuwa na kanisa lako. Inaweza kuwa pengine labda wewe ni binti au kijana, wazazi wako baada ya kufariki na wewe umeacha kabisa kanisa. Sasa hataki kuwa hivyo, inabidi wewe umtafute Mungu kwa namna yako. Ndio maana hata wazazi pia wanawaambia kuna wakati mwingine inabidi uwafundishe watoto wako kuweza kumtafuta Mungu ili siku wewe usipokuwepo waweze kumuita. Sio kwa sababu wewe upo ndio waamini wewe ni Mungu. Wazazi ni Mungu, miungu wa pili. Sasa ni vizuri zaidi kama mzazi ukimfundisha mtoto kuweza kusali na kuomba. Kwamba kumbe kuna wakati mwingine ukiwa hakuna mtu wa kunisaidia, naweza nikaongea na baba yangu akanisaidia. Kwa hiyo hebu panga bwana kuweza kutembelea kanisani, toa sadaka ya shukrani kama ni msikitini, fanya kinachowezekana ili mwisho wa siku urudishe fadhila kwa Mungu hata kama hauoni kuna jema lolote ambalo amelifanya. Mimi nachoamini hata kwa pumzi yake ni mojawapo tu ya zawadi tosha ya wewe kuweza kutoa shukrani kwa kumwambia Mungu asante kwa kuendelea kuniweka hai, kwa sababu unajua hata zawadi ya pumzi ulionipa ni ishara mojawapo kwamba kuna kusudi ambalo unataka mimi nilitimize kwenye maisha yangu, na nitakwenda kulitimiza kwa sababu umenichagua na umeniamini. Kwa sababu umeniamini Mungu, kwa sababu unaniaminia, sitakuangusha. Ukifanya hivyo Mungu atakushangaza. Jambo la pili, fanya tathmini ya malengo yako uliyojiwekea. Bado una nafasi ya kuweza kutimiza malengo yako. Malengo huwa yanahitaji utekelezaji na sio utelekezwaji. Watu wengi wameyatelekeza malengo yao, waliyapanga wakayatelekeza. Kwa sababu gani? Hayakuwa na uhalisia. Wewe huwezi ukaniambia pengine wewe kipato chako kwa mwezi labda ni 50,000, 200,000, laki ngapi, Alafu unapiga mahesabu eti mwaka huu nataka niingize bilioni 2. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Of course they say, motivation speaker, you should shoot for the moon, so even when you miss you land on the stars. It's a good quote, lakini mwisho wa siku kuna uhalisia, because sometimes you can be shooting on the wind. Kwa lazima angalau uweze kuwa na uhalisia. Kwa hata kama pengine wewe tayari umeshafanya baadhi ya mambo, jitathmini tena. Hivi hiki nilicholenga kilikamilika, hiki vipi, hiki vipi, hiki vipi? Lazima kuwe na kitu ambacho unaweza kukifanya. Na usiogope kufanya maamuzi. Kwa sababu mtu ambaye akosei ina maana hakuna kitu ambacho anajaribu kufanya. Kwa hiyo ukijaribu ukakosea, ukajaribu ukakosea, ukijaribu ukakosea, maana yake mwisho wa siku unaweza kufanya kitu kwa ubora au kwa viwango unavyotakiwa, kwa sababu unakuwa unajua makosa haya na haya na haya na haya ni ya kuepuka ili niweze kutoa kitu kizuri. That's good, eh? Lazima uhakikishe na lazima ujitathmini kwa miezi yote kuanzia wa kwanza mpaka mwezi huu uliopo sasa. Fanya hivyo na mwisho wa siku utashangaa unamaliza kwa kushindwa. Haijalishi umeanzaje, inachojalisha unamaliza vipi. Unaweza ukaanza pengine kwenye mechi mmefungwa magoli, mmefungwa 3 bila ngapi ngapi, ila dakika za mwisho kama mkifanikiwa kuweza kushinda zaidi ya magoli mliofungwa, ninyi ni washindi, you are heroes. Kwa hiyo unaweza kuanza vibaya, lakini baadaye ukafunga dimba vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini bado una nafasi ya kuweza kufanya vitu vizuri na vitu vikubwa ambavyo ulikuwa hauvitarajii. You still have time. The time is now. Kwa hiyo decide to decide, fanya kinachowezekana ili mwisho wa siku uweze kupata matokeo ambayo ulikuwa unayafikiria na kuyatazamia. Jambo la tatu, kabla mwaka haujaisha hakikisha unajisamehe. Kuna watu ambao wanaishi na mavisasi ya muda mrefu, yani mioyoni mwao kuna mavifungo, mavifungo, mavifungo. Jamani, maisha is all about having peace. Yani kama huna amani, wewe bado hujafurahia maisha. Kuna muda inabidi amani yako izidi kuliko kipato chako. Yani unakuwa na amani kwamba namshukuru Mungu kwa hiki, nashukuru Mungu kwa hili. Yani amani ndiyo tafsiri ya furaha. Lazima, lazima, lazima uweze kuitafuta amani yako wapi ilipo. Jitahidi sana, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukajikuta mwisho wa siku wewe unaangukia pua kila wakati. Jisamehe. Umejikosea pengine kwa muda mrefu, umefanya vitu vingi kwa muda mrefu, umeharibu mambo kwa muda mrefu, lakini wakati wa kujisamehe kwamba na mimi sasa hapa imetosha, nimezidi aisee. Sasa najisamehe mimi kama mimi, nataka nianze upya. Kwa sababu pengine unajihukumu kila wakati. Umejihukumu kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mimi ni mvivu, mimi na mimi ni mvivu, mimi ni mzembe. Si uamue. Ulisema utaanza mazoezi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Sasa amua huu mwezi kwamba this time I am serious, nataka nifanye kwa kipindi hiki cha mwisho. Ukianza sasa hivi, kesho na kesho kutwa utazoea, na mwisho wa siku hautakuwa yule ambaye ulisema nitaanza au nitafanya. Utakuwa tayari umeanza. Haijalishi unaanza lini au unaanza saa ngapi. Inachojalisha ni nidhamu juu ya kile ambacho umekianzisha, kwa sababu kuanza ni jambo jingine, kumaliza ni jambo jingine, na utekelezaji pia ni swala lingine kabisa. Kwa hakikisha wewe unajisamehe. Jisamehe kwa kuweza kuingia kwenye mahusiano yasiyofaa. Jisamehe kwa kuweza kumwamini mtu na kukutapeliwa pesa. Jisamehe kwa kuweza kufanya vitu vya hovyo vibaya. Jisamehe kwa kuweza kujikosea sana heshima. Pengine ulikuwa mlevi lakini umeamua kuacha pombe. Jisamehe kwamba nilikuwa ni mzinzi sana, lakini sasa nimebadilika, nimekuwa kijana safi. Kwa hiyo nimejisamehe na kuweza kuamua kuweza kubadili mtindo wangu wa maisha. Jisamehe kabla mwaka hujaisha, kwa sababu huwezi kujua Mungu ana mpango gani na wewe katika mwaka mpya ujao. Jambo lingine la msingi zaidi ambalo unatakiwa kulifanya kabla mwaka huu hujaisha ni wewe kuweza kubadilika. Jitahidi sana ubadilike. Usiwe wewe yule yule ambaye unasherehekea, ni 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, nashukuru Mungu nimeishi, mimi nipo. No. Life is change. Wewe haukuwa hivyo miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Ulikuwa mtoto mdogo. Life is all about transformation. Let us see you transforming. Badilika, kuwa wa tofauti. Badilika, kuwa mtu mpya. Badilika na badilisha maisha ya watu wengine. Usiwe wewe yule yule kila wakati. Lazima uje katika namna tofauti. Uje katika namna ambayo watu hawajaizoea. Uje katika namna ambayo wewe utaifurahia. Pengine umekuwa ukiishi kwa aibu aibu, nikifanya kitu fulani, shangazi atanisema, mama atanisema, watu kwa jamii yangu wataniangalia hivi na hivi na hivi. Sasa ni wakati wa wewe kubadilika na kuanza kuwa na misimamo. Ni wakati wa wewe kubadilika na kuanza kuwa na maamuzi. Ulikuwa hauwezi kuamua, sasa amua kuamua kivyako vyako kwamba sasa hivi ninachokitaka mimi Lazima kiwe. Nitakifanya sio kwa lengo la kuweza kuwapuuzia watu wengine, ila nitakifanya kwa sababu kina faida na mimi. Usifanye vitu kwa sababu tu amekwambia watu fanye. Fanya kitu ambacho unakifurahia na kitu ambacho kitakachokupa amani wewe, ili mwisho wa siku utakapokifanya uweze kupata hamasa ya kuendelea kufanya zaidi. Kwa hakikisha unabadilika. Badilika. Tabia yako ilikuwa ni chafu, mbaya, haifai. Hata kama ikipigwa rangi, ikipigwa spray bado hainukii, ni chafu, inanuka. Lakini sasa amua kubadilika na kuwa mtu wa tofauti. Kwamba sasa hivi bwana, nimechoka kuzungumzia maisha ya watu wengine, nataka na mimi nizungumziwe. Let me tell you, you are the biggest news. You are the next agenda. You are a trend setter. So you better be prepared. Kwa sababu wakati ujao unafurahisha. Anza sasa, azimia, badilika na kuwa mtu wa tofauti. Mungu akubariki. Mimi sina ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa Chomozani. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. See you next time when you see me again. And Instagram ni follow kule, lakini pia tu follow Chomoza News, follow Kalungu Psychomotive. Lakini pia kama unahitaji ushauri moja kwa moja, you can call me through my number 0755 25 60 39. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.